Kweli au si kweli? Ni kweli kabisa. Sasa ikiwa nyinyi mtaleta faraka baina yenu, mkagombana nyinyi kwa nyinyi, washirikina wanapiga ngoma, wanafurahi, wanasema kufina bighairina, wanafurahi, wanasema tunamshukuru huyo nani wetu huyo, maka wana waungu wao. Kwa nini? Kawapa kazi ya kufanya, wanagombana wao kwa wao, hawatosukuma Uislamu mbele hawa. Tena unaweza wakati mwingine inaweza kabisa ikawa baadhi yetu tunatumika na washirikina kabisa, ni wajanja hawa watu. Mimi kuna mtu ninamjua mkubwa sana katika dini, amefariki, Allah amrehemu inshallah. Kabla ya kufariki kwake alikuwa karibu sana na baadhi ya watu, akatokea kunipenda sana na mimi. Hakai siku mbili tatu wiki, anasafiri nje. Shekhe mkubwa, akienda nje lazima nipige simu, mpaka mimi nikawa naogopa, yani huyu mtu alivyokuwa maarufu mkubwa namna hiyo, subhanallah, kanipendea nini huyu? Nikuletee nini? Niko Dubai, nikuletee nini shekhe, kiremba, kanzu, nini? Lakini kabla ya kufariki kwake alimwita mtu mmoja akamwambia, Uislamu una hali ngumu sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao mwisho wa mwezi nilikuwa naenda kwenda kuchukua mshahara katika jumba fulani la ibada lisilokuwa la Kiislamu. Jamaa akastuka, sasa unasemaje? Anasema naam, nakwambia ukweli. Vipi? Anasema mimi najua Mwenyezi Mungu anapokea toba ya mja wake mpaka jua itakapochomoza upande wa pili. Najua mwenyewe namna gani nimejuta na kuleta toba, lakini wallahi kazi ipo na siko peke yangu, wengi tunalipwa. Ndio kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, imekuwa zito juu ya washirikina hii njia, hii dawa mnayoilingania kwake, hawataki kabisa ifike kwa watu. Walidhalika fi alhadithi alladhi rawahu al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna al-islama la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizu al-hayyatu ila juhuriha. Katika hadithi Bwana Mtume anasema Uislamu wa dhati, imani, kiyama haitosimama mpaka imani kamili thabiti irudi tena Madina kama ambavyo nyoka anavyorudi katika shimo lake. Hii ina maana kwamba utakuta imani itatoweka, na sasa hivi tunaona imani inavyotoweka, ni wachache wenye imani. Itarudi wapi? Itarudi katika jiji langu hili la imani, Madina. Lakini swali liko hapa, kwa nini aseme imani itarudi tena? Uislamu wa dhati, Uislamu kamili utatoweka ulimwenguni, utarudi Madina peke yake, mkoa mmoja tu, kama ambavyo nyoka anavyorudi katika shimo lake. Kwa nini hakusema kama ambavyo kunguru anavyorudi katika shimo lake, au njiwa anavyorudi katika shimo lake, au panya anavyorudi katika shimo lake? Kwa nini amtaje nyoka? Ndipo wanawachuoni wakasema Bwana Mtume kurudi kwa Uislamu Madina kaufananisha sawa na kurudi kwa nyoka katika shimo lake. Hii ina maana mbili. Maana ya kwanza, zitafika zama Uislamu utaonekana mbaya na utachukiwa na kila mtu kama ambavyo nyoka anavyochukiwa na kuonekana mbaya. Nyoka aje chumbani kwako tu, mdogo kama hapa tu, utapiga kelele nyoka, utashangaa kundi lote limetokea wapi? Huyu ana sufuria, huyu hapa ana miko, huyu ana tofali, huyu ana jembe. Jamani, kuna vita kwani kuna nini? Tumeambiwa kuna nyoka. Na ndio Uislamu ulivyo sasa hivi duniani kote. Wallahi, uwe Ansari Sunni, Sunni wal Jamaa, Shia sijui, Ibadhi, sijui nani, sijui nani, madamu wewe ni Muislamu basi ujue ya kuwa popote pale wewe unaonekana nyoka. Hata ukijipendekeza, wako Waislamu ambao wanajipendekeza, lakini ujue ni nyoka, na nyoka wewe wanakutumia, wameshakutoa meno, ikianza kuota watakuchinja. Nyinyi mnajua mara ya ngapi sasa hivi sasa hivi kuna habari ambayo inaenea Ufaransa, wametangaza wazi wazi kabisa kwamba si ruhusa kabisa mwanamke wa Kiislamu kuonekana amejifunika, wanawake wote tembeeni uchi.
Ndio mambo ambayo yanajiri ulimwenguni. Akatokea bwana mmoja anataka kupata umaarufu kupitia katika mgongo wa Mtume Muhammad. Akaandaandaa makatuni yake ya ajabu ajabu, eti Mtume Muhammad ana bomu kaweka kichwani, anafikiria wapi mwaka huu nilipue. Yaani maana yake ndio gaidi, ndio aliowafundisha ugaidi Waislamu. Kama kweli kuna kitu kinaitwa ugaidi na Waislamu wanaonekana ni magaidi, Waislamu kilichowafundisha ugaidi sio mtume wao, ni hao walimwengu wanavyowanyanyasa. Jamani, tuko pamoja? Hata wewe mtoto mdogo kila siku mpige umpige, unamwonea ana nguvu, siku anakutaimu tu. Sasa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachorwa katika magazeti na mtume siku ya mwisho. Lakini mimi na wewe hauguswi, unasikitika tu, takbir nyingi, tumswalie mtume nyingi. Kabla kumswalia kwanza, alipotukana umejisikiaje? Na tafsiri ya pili ya nyoka, licha ya nyoka yule kuonekana mbaya, licha ya Uislamu kuonekana mbaya, itafika siku Uislamu una umri mrefu kama nyoka alivyokuwa na umri mrefu. Tathmini inaonyesha nyoka ana umri mrefu kuliko wanyama wengi, na kila anapojiona anazeeka na ngozi yake inachakaa, anabadilisha, anakuwa na ngozi mpya. Ana uwezo wa kuishi mpaka miaka 1000. Na laiti asingekuwa Allah, msaada wa Allah na rehma za Allah, Uislamu siku nyingi ungetoweka katika ardhi hii. Kwa sababu hapo ulipo umefika na unaendelea kusambaa, si kwa sababu ya juhudi za Waislamu. Yeye kaahidi, wallahu mutimmu nurihi, na Allah anaahidi kwamba atatimiza nuru yake, walau kariha almushrikun, hata kama watachukia washirikina, yeye atatimiza ahadi yake. Na Mtume anasema inna dini hadha sayablughu ma balagha mulku Kisra, dini yangu hii itafika mpaka ilipofika ufalme wa Kisra. Na kweli kabisa katika zama za Umar nafikiri masahaba waliingia mpaka ndani ya kasri ya Kisra, Uislamu kateka kila sehemu, hatimaye mpaka madhahabu ya Kisra yote yalichukuliwa na masahaba. Katika riwaya nyingine akasema inna dini hadha sayablughu ma balagha al-lailu wan-naharu, dini yangu hii itafika popote pale ambapo usiku unafika na mchana unafika. Wapi sehemu ambayo usiku haufiki au mchana haufiki? Wallahi tuna neema kubwa sana sisi. Anasemaje? Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimewatimizia dini yenu ya kwetu sisi hiyo. Alafu wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema zangu mimi juu yenu. Na mwisho waraditu lakumul islam dina, na nimewaridhia mimi Mungu Allah, mimi nimewaridhia Uislamu kuwa dini yenu. Ikiwa yeye karidhia, kwa nini wewe usiridhie? Na imekuja hadithi, Mtume anasema atakayekuja akawakuta umma wangu wana kalima moja, wana mshikamano mmoja, akataka yeye kuleta faraka, faqtuluhu, muweni. Watu wangapi kwa ajabu, maajabu ajabu kabisa, wanatoka huko wanakotoka, wanakuja wanakuta watu wapo kitu kimoja, analeta faraka baina ya umma. Katika sura Taha, Musa alayhi salam alipokwenda mlima wa Sinai kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, si alimwacha Harun, si ndio jamani? Afanyeje? Abaki na watu wake amwakilishe, si ndio? Cha ajabu Nabii Harun alayhi salam, wale walioachiwa wafuasi wa Musa na Harun waliona kwamba Mungu haonekani, Musa anawawekea usiku, wakaona bora mtafute ndama wa muabudu. Ajabu sasa, Harun aliridhia ibada ile kwa muda, kwa sababu waliungana wote kumwabudu nani? Ndama. Akasema hapa mimi siwezi kufanya chochote mpaka aje nani? Musa. Musa aliporudi anamwambia nini? Katika sura Taha, hebu fungua sura Taha hapa utakuta aya. Musa alayhi salam alimkemea ndugu yake bwana Harun, alimwambia ya kuwa Kwa nini wewe afaasaita amri, kwa nini unafanya haya, unawaacha wana wa Israel wakiwa katika upotovu mkubwa kabisa kama huo? Lakini wallahi maneno ni mazuri kabisa. Sikiliza sasa Qur'an nasemaje. Qur'an inasema qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa, hatutoacha kumwabudia ndama huyu mpaka Musa arudi, mpaka kieleweke, tuone Mungu mwenyewe nani. Afadhali ndama tunamuona. Sawa jamani? Musa anarudi anamkemea Harun, anasemaje? Qala ya Harun ma mana'aka idh ra'aytahum dhallu alla tattabi'ani afa'asaita amri alla tattabi'ani afa'asaita amri ya Harun ma mana'aka idh ra'aytahum dhallu. Ewe Harun, Musa anarudi, hakuanza kuwasema wale wanaabudia ndama, anamsema Harun, vipi wewe nabii mwenzangu, vipi wewe, kipi kilichokukataza wakati unawaona wanapotea? Kipi kilichokukataza usiwarudishe kwenye haki? Alla tattabi'ani, au wewe unifuate mimi? Afaasaita amri, au unaniasi mimi mkubwa wako nabii mwenzio? Lakini Harun alayhi salam anasemaje? Angalia maneno ya Harun, qala ya bna umma la ta'khudh bilihiyati wala bira'si inni khashitu an taqula farraqta baina bani israila wa lam tarqub qawli. Anasema kwanza, ndugu yangu, ewe ndugu yangu wa mama, la ta'khudhni bilihyati wala birasi, la ta'khudh bilihyati wala birasi. Kwanza huna budi ya kunisikiliza haya ninayokuambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utu uzima wangu, mvi zilizonitoka kichwani na ndevuni, dalili tosha haya ninayosema siwezi kupindisha. Wallahi, japokuwa wamekusanyika kwenye jambo la batil, ibada ya kuabudia ndama, kilichonifanya nisiwazuie, nilihofia nitakapowazuia wakagawanyika makundi. Afadhali wakiwa kundi moja tunaweza tukawadhibiti, wakiwa makundi mengi tutashindwa. Nilichohofia usije ukaniambia farrakta baina bani Israila walam tarqub qawli. Ningeamua kuwazuia, kitakachotokea ungekuja kunikemea wewe, kwa nini umefarakanisha baina ya wana wa Israili. Yani Musa radhiya, Harunu radhiya biibadati madha alijl fi mudda, ameridhia ibada ya kuabudiwa kwa ndama kwa sababu tu waendelee kuwa kitu kimoja, ili Musa atakaporudi aweze kuwarekebisha. Ikiwa mtu yumo ndani ya batil, Harun kaogopa kuwafarakanisha kwa sababu ya umoja, inakuwaje wewe mtu aliyekuwa ndani ya haki na unawafarakanisha? Tena cha ajabu, ndugu Waislamu, leo unamkuta Muislamu sala tano msikiti mmoja na mwenzie, wanakutana mara tano katika ofisi kuu ulimwenguni. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndio mgomvi wake mkuu, ndiye sisi Dar es Salaam kule tunaita ndiye anayemaindi, ndio anayemchukia. Rafiki zake nani mnajua? Kijiweni wasioswali. Sasa wewe jiulize, kwa nini unamchukia huyu unayesali naye sala tano? Mwenyezi Mungu anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, swala ni jambo zito isipokuwa wale wanyenyekevu. Huyu mnyenyekevu, kwa nini unamchukia mnyenyekevu unakwenda kumpenda mtu asiyesali, ambaye Mungu katika sura ya 9 anasema fa in amanu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddini, wakitubia wakimwamini Mungu wakatoa zaka wakasali sala tano, ndio watakuwa ndugu zenu. Ina maana wasiposali sio ndugu zenu. Kwa nini umwite mtu ndugu wakati Mungu anasema huyo sio ndugu yako, ndugu yako ni huyu? Alafu yule ulioambiwa na Mungu ndiye ndugu yako, wewe unamkataa, unasema hapana, ndugu yangu yule asiyesali.
Kwa nini? Kisa huyu kwenye swala anafanya hivi, anafanya hivi, anafungia hapa, anafungia. Afadhali huyu anafungia, hata afungie machoni, afadhali anasali, lakini yule hafungi kabisa, hasali. Tatizo liko wapi ndugu zangu? Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Mimi nakubali kwamba hatuwezi kuwa kitu kimoja dunia nzima, watu wote tufuate madhehebu moja. Mimi naamini kwa Mungu anasema katuumbia sisi kutofautiana, lakini kutofautiana katika masala madogo ya fiqhi na sio kufarakana. As-salafu salihu ikhtalafu wa lam yatafarraqu, wema waliopita wameikhtilafiana katika mambo mengi sana, lakini hawakufarakana. Kinachokatazwa faraka, hakikatazwi kuikhtilafiana. Na ukihitaji mwenzako afuate msimamo wako, sio kumtukana na kumdhalilisha, njoo umuelimishe ili na yeye afuate msimamo ule. Jamani, tuko pamoja? Hata wafanyabiashara wanatushinda. Angalia wafanyabiashara biashara zao wanavyozibembelezea, matangazo mbalimbali. Umeona bwana, ukifanya hiki unapewa ofa hiki, wanakwambia watu wa Zain ukiweka $5 unapewa si shilingi ngapi bure. Si wanabembeleza? Kwa nini wewe usibembeleze dini ya Mungu? Kwa nini usimbembeleze mtu katika haki? Ikiwa wale watu wa batili wanabembeleza na kushawishi, na kwa nini usishawishi? Ukijikuta huna uwezo wa kutetea kile cha kwako kiwe cha haki au kisiwe cha haki, kama huna uwezo huo, basi usimchukie mtu. Wallahi tupo katika kipindi kigumu sana. Kule Dar es Salaam kwetu kule, mtihani mzito. Watu wanajuana kwa alama. Yaani Mtume anasema katika hadithi alipoulizwa ayul islami khairun, jambo gani katika Uislamu bora, akasema antut'ima at-ta'ama wa tuqri'a as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Uislamu bora bwana ni kulisha chakula watu ambao wanastahili kulishwa, alafu toa salamu kwa unayomjua na usiye mjua, yani katika Waislamu wenzako, si ndio? Leo unakutana na Muislamu wenzio kabisa, unamwona ana athari ya Uislamu mpaka umjue. Salamu zinatoka kwa kujuana, salamu zinatoka kwa makundi. Alafu huyo atawaita wenzie kwamba yule hizbia au hizbi. Hizbi manake nini? Atajammuu ala amrin wahid. Hizbi manake ni kukusanyika juu ya jambo moja. Ina maana kama ni hizbi, hata wewe ni hizbi ambao unabagua wenzio, una watu maalumu, si ndio? Na hizbi ziko aina mbili, kuna hizbu shaitani wa hizbu rahmani. Na Qur'an nasema ala inna hizballahi humul ghalibun humul muflihun, hakika kundi la Allah ndio lenye kushinda siku zote. Mimi ninakubali kwamba wengi wetu hatujapata mafundisho mazuri. Wako wengi ambao subhanallah, hata ile sala yake mtu haikamiliki vizuri, hajui nguzo za sala, sharti za sala, yuko mbali na kitabu, yuko mbali na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa namna gani tutamfikia? Kwa matusi? Kwa kumtukana? Qur'an nasemaje katika sura Yunus? Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin. Hivi Muhammad, wewe ndio una kazi ya kulazimisha watu mpaka waumini? Wama alaina illa albalaghu almubin, juu yetu sisi ni kufikisha tu. Katika aya nyingine anaambiwa in alaika illa albalaghu wa in alaina illa alhisabu. Wewe Muhammad, juu yako ni kufikisha tu, mimi ndio juu yangu kuwahesabia. Lakini sisi leo hatufikishi na tunahukumu. Wapi na wapi ndugu zangu? Kwa ndugu Waislamu, ndio wasia wa Allah juu ya manabii watano. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, amekuleteni sheria katika dini, ndio wasia aliyopewa Nabii Nuhu. Wama auhaina ilaika, na ndio wasia ambao tumekuletea wewe kwa njia ya wahyi. Wama wasaina bihi Ibrahima, na ndio wasia ambao tumempa Nabii Ibrahim wa Musa na Nabii Musa wa Isa na Nabii Isa, an aqimu dina. Jamani, unganeni pamoja muisimamishe dini.
Wala tatafarraqu fihi, na wala msifarakane ndani ya dini hii. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, kwani mna neema kubwa, mnahusudiwa na washirikina na da'wa yenu inahusudiwa. Washirikina inawakera hii da'wa mnayoeneza, wanatamani mkwame kila dakika. Kwa hiyo msije mkajikwaza nyinyi wenyewe. Sisi leo kabla washirikina kutukwaza, tunajikwaza wenyewe. Kama anavyosema mmoja katika wanawachuoni, anta tabni wa ghairuka yahdimu, wewe unajenga wenzako wanabomoa. Kwa ndugu Waislam, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na wasia huu wa Allah aliyowapa manabii watano au mitume watano, wasia wa kusimamisha dini kwa pamoja na kutofarakana ndani yake, kwa sababu ya maadui wengi waliotuzunguka, na bora adui atoke nje kuliko akitoka wapi? Akitoka ndani. Akitoka ndani inakuwa ni kazi kubwa sana na ni mtihani mzito. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie katika kulisukuma gurudumu la Uislamu, na kila atakayechangia Uislamu huu kusonga mbele kwa namna moja au nyingine, basi Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba awe mwenye kumunga mkono. Na Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye nia mbaya na Uislamu na da'wa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuongoze katika njia ya haki, na kwa kuwa yeye ndiyo mja wake au waja wake, akishajua kuwa hawaongoki basi awazime mapema kabisa kuliko kuleta fitna katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri naomba niishie hapa, na kama alivyosema imamu hapa, tutakuwa tuna maswali nafikiri, na kwa uzoefu wangu maswali ndio huwa inapeleka sana muda mbele. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Lakini aya ni ile ile aya ya 13, sura ya 42 aya ya 13, ndiyo ndani yake kunapatikana wasia wa Allah juu ya manabii watano katika kuungana na kusimamisha dini pamoja na kutofarakana ndani yake. Inshallah mwenye maswali atuulize, tutasaidiana na mashekhe katika kuyajibu. Naam. Inapendeza muulizaji aje mbele ili kameraman asipate tabu. Naona huko juu kunanyesha mvua ya makaratasi.
Mfungue basi ya mdomoni kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi naomba niulize swali moja tu. Tunaambiwa na wanavyuoni kwamba zama za Mtume sallallahu inapokuja aya ya kukemea jambo au ya kukataza jambo, basi kama kuna watu walikuwa wanajishughulisha na hilo jambo, inaposhuka aya tu hapo hapo wanaachana nao, na hata kama walikuwa na hazina, basi wanakwenda kuziteketeza zinazohusiana na jambo hilo ambalo limekatazwa. Sasa huu umma ambao tuko leo hii tunafanya biashara ambazo kabla haki haijadhihiri, labda pengine watu walishaingia katika njia ambazo ni batili, ima kwa kukopa kwa mabenki ambayo yana riba, na katika kukopa huko, katika mzunguko, pengine kuna vitu ambavyo tayari vimeshawekezwa vina mizizi katika biashara hizo. Sasa wakati haki inakujia, tayari umo katika mizizi ambayo tayari umeshawekeza. Sasa je, unapofanya toba ya kujuta, vile ambavyo vimetokana na biashara ile vinakuwa katika kundi gani? Mathalan umejenga nyumba, mathalan umewekeza kitu ambacho sasa hakifai kwenda kuteketeza kwa wakati ule, au wakati haki imekujia bado una sehemu ambayo bado unakabiliana nayo ya kurudisha huko kwenye ile hali ambayo haikuwa na mbele ya Allah. Kwa hiyo naomba kwa swali hilo tuweke sawa hapo ili watu waweze kujua kwamba wanakwenda kwa staili gani inshallah.
Wallahi swali ni zuri na zito. Ninachofahamu mimi ni kwamba Muislamu ikiwa amechuma pesa katika njia ambayo sio ya halali, kabla ya ujumbe kumfikia, Baada ya ujumbe kumfikia, akasikia uzito wa maneno ya Allah na mtume wake juu ya kazi ile, biashara ile, katika kutii amri na kuchanganyikiwa na kuacha kile jambo, anaambiwa akae kitako, angalie mali yake. Lazima atajua kwamba kiasi gani iliyotokana na zile riba, kiasi gani imetokana na ile isiyokuwa ya halali. Atenganishe baina ya ile ya kwake ya halali na ile isiyokuwa ya halali. Ile isiyokuwa halali aipeleke katika njia za kheri, ndiyo kutakhalas na mali ya haramu ni kwa njia hiyo. Kwa sababu ilmu ni amana na unaweza kutoa jibu ambalo sio ikawa mtihani. Ikiwa Imam Maliki ameulizwa maswali 40 aliweza kujibu manne tu, 36 akasema sijui. Tena ni imamu mkubwa kabisa. Naam, swali la pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu mimi linahusu kwenye Qur'an. Nikisoma sehemu nyingi labda nakuta Mwenyezi Mungu anatumia tumemuumba binadamu. Umeona? Na pia nikiangalia tena kwa wenzetu upande wa pili, labda unakuta anasema Mungu amegawanyika katika sehemu tatu, labda Mungu Baba, Mungu Mwana. Sasa hapa nashindwa kuelewa, je, ni sahihi labda na kweli hiyo Mwenyezi Mungu anapotumia labda tumemuumba binadamu, labda huwa anashirikiana na vitu fulani fulani ama vipi? Hilo swali la kwanza, kipengele hii. Kipengele B, napenda kuulizia labda mfano mtoto mzazi wake labda amefariki. Baada ya kufariki labda yule mzazi alikuwa Mgalatia, alikuwa ni Mkristo. Je, na tunafahamu labda mtoto, dua ya mtoto kwa wazazi ni muhimu sana. Je, ile dua itaweza kumsaidia yule mzee aliyetangulia mbele ya haki ama la? Si labda katika swala umekaa hivi kwenye safu, labda mtu wa mwisho amefika pale, ile safu ya mwisho ile pale amekuta safu imejaa, sasa imegonga mwisho. Je, inaswihi kumchukua mtu mmoja arudi pale nyuma ili apate jama ama vipi? Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, maswali yako wazi, ni maswali mazuri ambayo nastahiki kumpongeza ndugu yangu huyu kwa kuuliza kwake. Mimi naomba nisianze na vile alivyouliza, nianze kujibu ili mradi nimjibu yote, lakini nijibu kwa utaratibu wangu. Nitaanza na swali la Muislamu ambaye wazazi wake sio Waislamu na wamefariki katika dini isiyokuwa ya Kiislamu. Na kwa kuwa tumeambiwa miongoni mwa watu ambao wanafarajika na dua za watoto wao au na dua ni mtoto anapomwombea mzazi wake. Yaani mzazi miongoni mwa mambo ambayo itamsaidia katika safari yake ya akhera ikiwa amemtengeneza mtoto mwema atakayemwombea. Mtoto amekuwa mwema, kaingia katika Uislamu, kamtambua Allah na mtume wake. Sasa akimkumbuka mamake yule aliyekufa katika dini isiyokuwa ya Kiislamu kwa dua, vipi itamsaidia? Hakika dua hiyo haitomsaidia. Angalia katika sura ya 9, Suratu Tauba, aya ya 113. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ma kana linabiyin walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haiwi hapaswi nabii yoyote na wale walioamini kuwatakia msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa jamaa zao wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, tena baada ya kuwabainikia kuwa mshirikina yule anayemwombea dua kafa na dini isiyokuwa ya Kiislamu, bimaana kwamba yuko motoni, hapo utakiwi kumwombea dua hata kidogo, kwa sababu dua yako haifiki kokote. Labda ikiwa wazazi wako wako hai na ni Wakristo au Manasara au dini yoyote, alafu wewe Muislamu, unapaswa kumwombea Mungu amuongoe. Akifa na imani ile, wewe dua yako haifiki popote. Sura ya 9 Aya ya 113. Hii ni swali la jibu la swali.